Na mtazamaji, ni tarehe 26 mwezi wa Januari mwaka 2017, ikiwa sasa zinaelekea saa 1 saa za Afrika ya Mashariki. Popote ulipo, jioni njema na karibu kwenye taarifa za KTN Leo siku hii ya leo, ikiwa ni siku ya Alhamisi. Bila shaka jina langu ni Ali Manzu. Tuanze na taarifa ambayo tuliipa kipaumbele na kuletea kwa njia moja kwa moja kwenye KTN News mwendo wa saa 1 ama mwendo wa asubuhi mapema hii leo. Na Mahakama Kuu imewaongezea madaktari siku 5 ili kusitisha mgomo wao ambao uliingia siku ya 53 hii leo, la sivyo siku ya Jumanne wiki ijayo basi waanze kuhudumia kifungo cha mwezi mmoja gerezani. Lakini kama anavyoripoti mwanahabari Hussein Mohamed, viongozi wa madaktari KMPDU wamesema hawatolegeza kamba katika dhamira yao.
Katika Mahakama Kuu ya Milimani, viongozi wa chama cha madaktari KMPDU walifika ange tayari kupata hukumu ya Jaji Helen Wasilwa, huku mawakili wao wakionekana kutoa kauli za kuwatetea. Lakini afueni ilijiri katika uamuzi uliotolewa na Jaji Wasilwa.
I will take time and review the orders I gave on 12th of January. I will further suspend the sentence that I issued, and I'm suspending it for 5 days.
Uamuzi huo uliibua msisimuko, huku maelfu ya madaktari wakifika katika uwanja wa Railways, sauti za kuelezea dhamira yao zikianikiza eneo hili.
When that mother in Marsabit is pregnant and is due to deliver, she will not have to walk 200 kilometers to find a doctor. There will be a doctor in the neighborhood.
They come alone, they come with very dirty hands, they negotiate their own documents. Today you start a process to engage, you get to page 10, then the following day he comes with a different thing. I think we cannot treat this issue like that anymore.
Viongozi wa chama cha KMPDU pia walisisitiza dhamira yao bayana.
The reason why there are a number of forces that are frustrating the not just negotiations, but also are frustrating issues of the court is because of profits in the private sector.
Baada ya agizo ya Mahakama Taifa la Kenya, bado mvutano na mtafaruku unazidi kutokota baina ya serikali na madaktari wa taifa hili. Lakini haya yakijiri, macho yote yanaangazia meza ya suluhu kuona iwapo mwafaka wowote utapatikana. Hussein Mohamed, KTN Leo, Nairobi.
Taarifa ifuatayo mtazamaji, nitaanza kwa kunukuu. Na Rais Uhuru Kenyatta anapaswa kuongoza vikao na chama cha madaktari nchini kwani ana ufahamu zaidi wa malalamishi ya madaktari, mwisho wa kunukuu. Hii ni kauli aliyekuwa katibu mkuu wa chama cha madaktari nchini mwaka 2011 hadi mwaka 2013, Daktari Boniface Chitayi. Mkataba wa maelewano yani CBA unaotetewa sasa ulitokana na makubaliano ya jopo kazi ambalo lilibuniwa baada ya mgomo wa mwaka 2011. Mashirima Kapombe alipata fursa na kuzungumza na sasa anatuarifu.
Kenya Medical Practitioners, Pharmacists and Dentists Union has passed a resolution to call off the doctor strike.
Ilikuwa kauli ya kusitisha mgomo mwaka 2011. Mgomo uliodumu siku 9 lakini ulioleta mabadiliko katika utetezi wa haki za madaktari.
Kila daktari alipata nyongeza ya 100%.
Mbali na nyongeza hiyo, kuundwa kwa jopo kazi lililohusu madaktari na maafisa wa serikali lilibuni mapendekezo ya kuboreshwa kwa maslahi na mazingira ya kazi ya madaktari maarufu kama Musyimi Report. Mojawapo ya mapendekezo hayo ilikuwa mkataba wa maelewano unaotetewa sasa, yani CBA. Wakati huo, Rais Uhuru Kenyatta alikuwa naibu waziri mkuu na waziri wa fedha, ambapo aliongoza kikao kilichositisha mgomo.
Tulikubaliana yale ambayo tulikubaliana, wakapatiwa yale ambayo yanawezekana kwa wakati huu, na pia tukakubaliana ya kwamba yale ambayo yamebaki tutaendelea kujadiliana.
Mchango wake ukiwa wa umuhimu wakati huo na unaohitajika zaidi wakati huu kulingana na Daktari Chitayi.
Hakuna kiongozi wa serikali yake ambaye ana ufahamu zaidi ya matatizo ya madaktari na mwafaka ulioafikiwa wa kurudi kazini 2011 kama Uhuru, kwa sababu katika mkutano wa mwisho ni yeye alikuwa mwenyekiti.
So the doctors will not be going to jail today.
They have 5 more days.
Mapema leo viongozi wa chama cha madaktari wamepata afueni baada ya mahakama kuwapa siku 5 zaidi kusitisha mgomo, licha ya kuwa walikuwa tayari kufungwa bora tu matakwa ya wanachama wao yatimizwe.
Ni jambo jema kwamba viongozi wa sasa, wenzangu wapendwa, wamepigana hivi vita, na vita vya mgomo sio rahisi hata kidogo.
Wazo la Chitai sasa ni kuwa ili kupata mwafaka, huenda ni vyema serikali ibadili kikosi kinachoendesha majadiliano na madaktari, kwani uaminifu kati ya pande zote mbili haupo tena. Mashirima Kapombe, KTN News.
Familia nyingi maskini humu nchini zinazidi kudhoofika kutokana na mgomo wa madaktari ambao unaoendelea, idadi kuu zikikosa fedha kutafuta matibabu katika hospitali za kibinafsi. Familia moja yenye wanandoa vipofu eneo la Likoni, kaunti ya Mombasa, inapitia wakati mgumu kwa kukosa njia kufikia matibabu. Mkewe Israel Wedesa anaugua ugonjwa wa tezi ama ukipenda goita kwa lugha ya Kimombo, na hali ngumu ambayo wanayopitia sasa imewaacha bila matumaini yoyote. Mwanahabari Francis Ontomwa alipata nafasi na kuweza kuwafikia na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Katika mtaa wa Mtongwe, eneo bunge la Likoni, ndipo familia ya mzee Israel Wadesa inapoishi. Maisha ya kila siku yamekuwa sawia na kuupanda mchongoma kwa aila hii ambayo mtu na mkewe ni vipofu. Mkewe Israel ana ugonjwa wa tezi, kwa kimombo goita, na ripoti ya daktari inaonyesha kuwa anahitaji upasuaji wa dharura. Ameishi akiwa na matumaini kuwa mgomo wa madaktari utakamilika kumwezesha kupata matibabu.
Kama mtu kama mimi ambaye ni wa maisha ya hohehahe ni shida, kwa sababu kama mke wangu vile anavyoumwa kwa nyumba na serikali haijali wala na madaktari, ninahisi kwamba ni shida.
Mama huyu anakiri kuwa anapitia uchungu mwingi, wakati mwingine hata inakuwa vigumu kumeza chakula.
Sasa mimi sasa kweli mimi Mungu wangu sasa ndio nitakayemtumainia, kwa sababu saa hii madaktari wamegoma, nao ndio wangenisaidia. Wakati wa nilikuwa hata siwezi hata kumeza hata siwezi maliza kikombe cha chai na hamu.
Mtoto wao wa kwanza Susan, ambaye yuko darasa la 8, aghalabu husitisha masomo yake kuwashughulikia.
Wakati wa likizo nilienda Makadara, amekaa siku 2 kule, ninamwacha na ninakuja kuhudumia hawa wadogo. Licha ya hivyo mamangu anaumia sana, sababu inafika wakati mwingine hata hawezi ongea.
Hospitali moja ya kibinafsi imewataka kugharamikia upasuaji huo kwa shilingi 300,000, lakini kwa familia hii inabaki ndoto isiyoweza kutimia. Mara kwa mara Israel hupatikana eneo la kivuko cha feri akihubiri kisha baadaye kupata mapato kidogo. Sawia na zingine nyingi nchini, familia ya Wadesa inatarajia kuwa hatimaye mgogoro uliopo baina ya serikali na madaktari utakamilika ili mpendwa wao apate matibabu. Francis Ontomwa, KTN Leo, Likoni.
Waziri wa Elimu Daktari Fred Matiang'i amewataka wahadhiri wa vyuo vikuu kusitisha mgomo wao, huku akilitaka Baraza la Mashauriano ya Masuala ya Vyuo Vikuu nchini IPUCCF kuanzisha mazungumzo mara moja na kutoa suluhu mwafaka kufikia tarehe mosi mwezi wa Machi mwaka huu. Hata hivyo, muungano wa UASU kupitia katibu mkuu Constantine Wasonga umesema kwamba ingawa wamekuwa na mazungumzo ya kujenga na Waziri Matiang'i, watatoa mwelekeo rasmi iwapo watasitisha mgomo rasmi au la hapo kesho baada ya mkutano wa Baraza Kuu la Wahadhiri.
We have consulted across government with the SRC and our colleagues at the National Treasury. So we are all mobilized to ensure that the discussions happen expeditiously and they happen in a cordial and peaceful environment, which then of course requires that we hold off any actions that may either inhibit or unduly pressurize the negotiations as they carry on. I have therefore, in consultation with my colleagues this morning, I have asked all councils of public universities to immediately cease any actions that would jeopardize these discussions, including any possible disciplinary actions that they were thinking about.
Any communication they have made in that regard, and any court actions contemplated or planned within that kind of framework. We are interested in providing a very conducive environment for these discussions and the negotiations to be concluded.
We've had constructive discussions on the 2013-2017 CBA, and as a union, we want to say that we've heard what the stakeholders have requested, and we are going to give those requests a considerable thought. As a union, we are bound by our constitution, Article 15 A and B. Therefore, we are going to activate the organs of the union and will respond appropriately.
Mtazamaji, wakati hayo ya kijiri, ikiwa ni siku ya 8 ya mgomo wa wahadhiri, sehemu moja wanafunzi katika vyuo imejitokeza na kudai kudhulumiwa na usimamizi wa vyuo. Kundi hili la wanafunzi ambao wanaojifadhili karo wenyewe, yani parallel students, ambao sasa wanatishia kuandamana juma lijalo iwapo wahadhiri hawatoendelea kuwafunza. Lofty Matambo anaarifu kwa kina.
Isaac Maloi, mwanafunzi wa mwaka wa tatu katika chuo kikuu cha Nairobi, mwanafunzi anayejifadhili yani parallel student kimombo, akisomea criminal na criminal justice, lakini haki haioni hata baada ya kujilipia shilingi 69,000. Yupo tu akiziangalia fedha zake zikizama maji.
Mwezi ikiisha wanalipa pesa yao, na hiyo pesa ni pesa yetu yenye tumelipa sisi. Sisi hatujafunzwa.
Maloi anadai anahujumiwa.
Wao wanalipa 19,000 per year na sisi tunalipa per semester about average of 65,000. Inalipa the day-to-day studies like lectures yenye nina attend. Ninalipa huyo lecturer.
Chuo kikuu cha Nairobi ndicho kilichokuwa cha kwanza kuanza mpango huu wa kuwasajili wanafunzi wa parallel mwaka 1998, kisha kufuatwa na vyuo vingine vya umma 22 hadi miaka hivi karibuni. Awali hali ilikuwaje?
Mwanzoni vyuo vikuu vilikuwa vimewatenga wanafunzi wa kujilipia na wale ambao wanalipiwa na serikali, na wakati ule ilikuwa kwamba kukiwa labda na mgomo, wale ambao wamejilipia wanaendelea kusoma. Lakini kwa sasa vyuo vikuu vingi vimewachanganya hawa wanafunzi, na huo uamuzi wa kuwachanganya ulitokana na mambo mawili. Mwanzo ni kwamba kila mmoja anapata shahada ile moja. Kwa hivyo ikiwa mtawatenga wanafunzi itamaanisha kuna wengine labda wanapata elimu duni kuliko wengine.
Na sasa kundi hili la wanafunzi wanaojikakamua kwa jino na ukucha kuhakikisha kwamba wanapata masomo yao, wanasema wamechoka na suluhu wanalo. Wanapanga kuongeza chumvi kwenye kidonda kwa kwenda barabarani na vile vile kuandamana sawia na wahadhiri wao.
Sisi parallel tumeamua. This is the matter between lecturers and parallel. Not now, their strike is between lecturers and government. But we also want to start ours, lecturers and the module 2 students. As they ask for their right, we also want our right to be attended.
Tofauti ya Maloi na wenzake walio kwenye mpango wa regular ni hii: wanaofadhiliwa na serikali hulipa karo ya kati ya shilingi 18,000 na 24,000. Wanaojifadhili nao wanalipa shilingi 55,000 hadi 75,000 kwa mwaka. Katika malazi, wanaofadhiliwa na serikali hulala vyuoni na kulipa shilingi 4,500 hadi 5,800. Wanaojifadhili nao hujishughulikia kule nje.
Kwa nini wamepoteza mwelekeo? Wangeshikamana wawe ni wanafunzi wote, maana kila mwanafunzi ana haki ya kufunzwa. Wangeshikamana wawe ni wanafunzi wote, wanataka kuandamana kuitisha mgomo wa wahadhiri usitishwe.
Lakini sisi we are very different from them. So sisi tunastahili kufunzwa kulingana na pesa yetu, kwa sababu tushalipa pesa. Tunapoongea saa hizi tumelipa pesa, tumeconfirm unit na ukiingia portal pesa yako zinaenda tu as per days goes.
Hadi hapo kesho ambapo jopo la wahadhiri litatoa msimamo wake. Msimamo wake Maloi na wenzake utasalia huo huo. Lofty Matambo, KTN Leo, Nairobi.
Mwenyekiti wa tume ya IEBC Wafula Chebukati amesema tume yake itawachukulia hatua baadhi ya wanasiasa ambao wanaozua vurugu kwenye shughuli zinazohusiana na uchaguzi. Haya yanajiri siku moja baada ya wanahabari kushambuliwa kwenye mkutano hapa jijini Nairobi. Mark Namaswa na taarifa zaidi.
Joto la uchaguzi mkuu linapozidi kupanda, makamishna wapya wa IEBC walifika bungeni kupata mawili matatu kuhusu jinsi ya kuendesha uchaguzi mkuu ujao.
There is no small or big election. A presidential election affects a voter. An election for maybe the lowest person, the MCA, affects the same voter.
Swala la vurugu na uvunjaji wa sheria halikusazwa, ikifuatia kisa cha hivi punde kilichohusisha wanahabari wa shirika la MediaMax walioshambuliwa kwenye hafla iliyoongozwa na gavana wa Nairobi Evans Kidero mtaani Dandora. Hata hivyo, Chebukati alikiri tume yake haina nguvu kisheria za kukabiliana na wanasiasa wanaovunja sheria moja kwa moja.
Remember again, we are not yet really in what IEBC would seize of the matter very well, which is the campaign period. These are just preamble periods. And so to really appropriate what is happening now to IEBC is to really give them too much.
Aidha, ilibainika tume hiyo ina changamoto za fedha ikiwa bado haijajipanga na teknolojia ya kutuma matokeo ya kura ikiwazia mfumo wa satellite, huku pia mbinu za kuthibitisha uhalisi wa wapiga kura ikiwa bado haijabainika.
Treasury gave us 2 billion, which is going to be discussed this afternoon. Now, when the law also changed in January, moving the ceiling of voters per polling station from 500 to 700, then it's also going to have another budgetary implication.
Tume hiyo inahitaji bilioni 10 za ziada kwa shughuli zake, lakini sasa changamoto zinaibuka zikihusiana na kutokuwa na kuvumiliana kisiasa nchini. Hatua zikikosa kuchukuliwa dhidi ya wahusika siku chache baada ya vijana kuzua vurugu za kisiasa maeneo ya Bungoma. Mark Namaswa, KTN Leo.
Rais Uhuru Kenyatta amewaamuru machifu na manaibu wao kuandikia barua za kupata vitambulisho wale ambao wanaohangaika kutokana na kutokuwa na cheti cha kuzaliwa, vyeti ambavyo huhitajika wakati wa kutafuta vitambulisho. Akihutubu katika kaunti ya Marsabit, rais amesema ni jukumu la machifu kuona kuwa hakuna yeyote anayesumbuka kwa kukosa kitambulisho. Amesisitiza kwamba barua ya chifu au naibu wake inatosha kwa mtu kupewa kitambulisho.
Machief, mnajua sana sana makaratasi, birth certificate nini, saa ingine hazipo, lakini wewe kama chief, wewe kama assistant chief, lazima unajua watu wako ni nani, na barua kutoka chief ya kusema ya kwamba huyu ni mzaliwa wa pahali fulani yatakikana itoshe mtu aweze kupata kitambulisho chake bila kusumbuliwa.
Na kwingineko, chama cha Wiper kimeitaka Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini kufanya kongamano la washikadau ili kujadili kiundani masuala yanayofungamana na usajili wa wapiga kura. Wiper imelalama kwamba tume hiyo imetoa mashine chache mno katika ngome za upinzani na hivyo kulemaza juhudi za usajili katika maeneo hayo. Wakati huo huo, chama hicho kimekana madai ya mzozo baina ya kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka, seneta wa kaunti ya Machakos Johnston Muthama na mwenyekiti wa chama hicho David Musila.
Na tunasema tunawaambia waitishe kongamano la washikadau wote katika masala ya uchaguzi katika siku 10 ili tuweze kujadili masala tofauti na uwezekano wa kupata sulhu katika masala kama haya.
That 128,000 Kenyans share IDs. I think Raila Msikia is sharing with three others. All right. So he's multifaceted. Okay. So we need to seriously know that is a matter of national, grave national importance.
Naam, karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa kwenye meza ya KTN Leo michezo. Siku chache tu baada ya kuteuliwa mwana michezo bora chipukizi humu nchini, mshambuliaji wa timu ya taifa ya soka ya kina dada Mwanahalima Adam amepata ufadhili wa mavazi kumradhi kutoka kwa kampuni ya Rebeta Fashions. Ufadhili huo unapaniwa kumsaidia Mwanahalima ili azidi kushamiri.
Mwanahalima Dogo Adam ambaye aliteuliwa mwanamichezo bora chipukizi nchini katika tuzo za Soya zilizoandaliwa wiki iliyopita atapata fursa ya kutembelea duka la mavazi la Rebeta Fashions mjini Mombasa kila baada ya miezi mitatu kujichagulia nguo anazozipenda.
Small token ambayo tuliona ni tumdress asikie kama kuwa a star.
Mkurugenzi wa duka hilo Bi Rebeta Kameta anasema kuwa haukuwa uamuzi mgumu kuchukua.
Maana tukaona kama jamii tumshike mkono, tumu-encourage hata wengine wale ambao wako mtaani waone inawezekana. Yes.
She has worked this hard, she has reached this far. We need to show the rest of the girls that she stands above everyone else in everything.
Bi Rebeta ambaye ana watoto walioshamiri katika fani mbalimbali michezoni ameongeza kuwa atafanya kila awezalo ili ahakikishe kuwa Mwanahalima anafanikiwa katika kutimiza ndoto zake.
Na nitaendelea kufanya bidii zaidi ya vile niko, nitafanya bidii kabisa na nitafika penye nataka.
Ingawa anachezea klabu ya Mombasa Olympics inayoshiriki katika ligi kuu ya kinadada nchini, Dogo ambaye alikuwa mwanafunzi wa shule ya upili ya St John's Kaloleni anaazimia kujiunga na soka ya kulipwa ughaibuni.
Nataka kufika kucheza boli si ya Kenya peke yake, ya majuu pia nataka kucheza boli ya majuu.
Mwanahalima pia alikabidhiwa televisheni na zawadi zingine. Abula Ahmed, KTN Michezo.